Wengi walisema Bebii anachanganya watu, mara Tanzania, mara Kenya, mara Dubai. But anyway, welcome back again to this channel. If it's your first time here or if it's your first time to come across this video, make sure you like it. Leave a comment down in the comment section. Just say something about this video. Maoni yako. And if you're a returning subscriber, thank you so much for the support. If you're a new subscriber, welcome and feel at home. This is more positivity and good vibes. Yes, that is what we do in this channel. So guys, there is this video our girl, demwafacebook, our queen, posted. And this video ilikuwa our siblings were vibing to Nampost song by Oga Obinna. Unakumbuka Nampost? And hey, iliweza kuleta a lot of reactions sana sana kwa comment section. Remember ni juzi juzi tu Obinna aliweza kuulizwa kwa interview fulani when is planning to propose to demwafacebook, and he responded and said, he said that he has already proposed. He had already proposed, alisha propose, alisha marry, you know. That is what Obinna said. Na hapa ni Bebii na yeye siblings wake wanavibia song ya Nampost. What was that message? Ni message gani ambayo alikuwa anatuma akitumia akirudi tena kuanza kupost ile nini, ile clip ya siblings wake wakivibia hiyo song? Kuna sababu, there is a reason guys, and nawaambia hiyo reason sahi. So that tells you a lot, a lot, a lot guys. Reason number one guys, kuna watu wamekuwa sana, wameanza by the way ile tabia tena, wameanza tena hii tabia ilikuwa imesha kusema that Obinna alisaidia demwafacebook, then after demwafacebook kusaidiwa kuona kuna pesa, akaanza maringo, akaanza kudharau Obinna. Hii kitu imeanza, so unashindwa Obinna mwenyewe hakuongea, Obinna hakusema anything. What Obinna said, alisema tu watu waache kusema that yeye alisaidia Bebii ama Bebii alimsaidia ama Bebii anamdharau, cause both of them wali benefit, both of them wali work hard equally, kila mtu alisaidika. So that was the message ya Obinna. So demwafacebook post hii song ni kutry kuambia watu that mimi and Obinna, we are still together. So alikuwa anatry kuambia watu yeye na Obinna wako very okay, bado communication iko sawa. Na that's why uliona pia Obinna on the other side akisema that asha propose demwafacebook. This was another way ya kumprotect pia. Yes, and another thing why Bebii posted that clip, ilikuwa by the way ku protect positive fans wenye wako tu wanakuanga positive, supportive fans wake, because mnajua recently guys, kuna hizi ma voices zimekuwa leaked. I hope mmepatana nazo. And this lady was like, alikuwa na attack wale watu wanakuwa close na Bebii sana, wale masupporters wake, alimention majina pale. And sasa alikuwa anajaribu kusema ati these people wenye wako positive, these people ndo watafanya brand ya Bebii ianguke, wao ndo watammaliza. But ukitry kuangalia, so guys, walikuwa washaanza kusikiza hizo voices, voice notes ama zilikuwa zinasema ati hao watu ndo wataharibu demwafacebook. Na surely ukiangalia watu wako mentioned ni watu wako wana support, wanamsupport genuinely. Sasa watu unashindwa what's up, what's up. So yeye kupost ile clip, she was like protecting supporters, real fans and all that. And also another thing, it was like telling people that mtu wake tu ni mmoja, one, Oga Obinna, because this guy amekuwa By her side, amemsupport kwenye anaweza. Yeah. So you guys, have you watched the clip? Kina Vicky pale, kina nani wakivibia that song. It was very, very interesting. And thank you so much Dem wa Facebook for posting it. Wacha watu warudi kule nyuma zile enzi wakumbuke hiyo time hiyo wimbo ilipostiwa, cause it seems like watu wamesahau. Ni kama wanaona bado kuna venye, but ulifanya kitu poa sana kuwakumbusha na kuambia that nyinyi mko sawa and pia kuprotect your fans. Yes, kitu najua you really love and respect your fans. Yes, na unawapenda sana. So tell me what you think down there in the comment section. Do you have other reasons as to why Dem wa Facebook decided to post that clip? Let me know in the comment section and let's meet on our next one.